Nilitaka kujua sasa ni lini mradi huu utahudumia vijiji hivi vya Baraki na Bitiryo vipate maji, kwa sababu ni muda sasa wapate maji. Maji tumeyaona siku ambaye Mheshimiwa DC amekuja pale ziara, siku ndio tumepata maji. Tangu ameondoka, ameondoka na maji. Ni lini sasa tutakuwa na uhakika wa maji? Lakini pia watu wa TARURA nilitaka niwapongeze. Kwa kipindi hiki naona wamehudumia barabara ya Baraki Bitiryo, barabara ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na wananchi wao. Hongereni sana. Lakini pia nilitaka kujua kwa sababu ananiambia kwamba mkandarasi ataanza tarehe 8 mwezi wa 10 2024 hadi tarehe 20 mwezi wa 4 2024. Hapa nilitaka kujua kuna marekebisho ni 2025 au 2024. Lakini pia hoja yangu ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka wakati unaahirisha baraza lako tukufu robo ya 4 2023 24 ulisema yafuatayo na nukuu: nawashukuru wajumbe kwa ushirikiano mzuri na kuomba kuendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuijenga Rorya. Pia uliomba kwa kuwa tunakusanya vizuri mapato, basi pia zitumike kwenda kwenye miradi ya maendeleo ili kurejesha huduma kwa wale tunaokusanya kwao mapato. Nilitaka kujua sasa, je, ni miradi ipi imepangiwa fedha hizi za mapato ya ndani hasa kata ya Baraki yenye miradi mikubwa mingi kama ujenzi wa zahanati kijiji cha Kinyamsana iliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi? Na zahanati hii nakumbuka Mheshimiwa DC alifika pale akaona adha wanaipata wananchi. Nilitaka kujua ni kiasi gani kimepangwa kwenye zahanati hii. Lakini pia kata yetu ya Baraki yenye vijiji vitatu inazo shule za msingi 5 za serikali na moja ya taasisi binafsi. Shule ya sekondari ni moja. Hivyo tumeanzisha ujenzi wa sekondari ya pili kijiji cha Bitiryo, kinaitwa Bitiryo Sekondari. Wananchi wamejenga maboma mawili pamoja na ofisi na choo. Nilitaka kujua sasa nguvu ya halmashauri yako, kwa sababu tuna bakaa iliyobaki, ni kiasi gani kitakuwa kimepelekwa kwenye shule yetu ya sekondari Bitiryo. Asante, naomba kuwasilisha.
Moja kwa moja TANESCO pamoja na RUWASA. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri TANESCO kwamba wanapokuwa wanapanga bajeti zao wajikite pia kuangalia baadhi ya vitongoji vingi katika ile kata ya Kisumwa ambavyo havijapata umeme. Lakini pia nimuombe meneja wa TANESCO atakaposimama anisaidie kujua, kwa sababu toka 2020 naingia madarakani nikiwa nasikia kitongoji cha Mwisiaga kwa maana Kisumwa Lamini kwamba kiliingizwa kwenye bajeti na wananchi wale wanasubiria umeme, lakini kila napouliza TANESCO wanasema vifaa havijaja. Sasa tunataka kujua kwamba miaka mitano yote toka 2020 hadi sasa ni kweli kwamba TANESCO haijawahi kununua vifaa, au kwamba hiki kitongoji kimesaulika, au kwamba hizi fedha wameshazihamisha kwenye hiki kitongoji, ili wananchi wale twende tuwaeleze waweze kujua. Lakini changamoto nyingine watambue, katika kata ya Kisumwa kipo kijiji kimoja chenye Njabakenye, zipo shule nyingi ikiwemo shule ya msingi Kiabinyonyi haina umeme, na kule watoto wapo wanapata shida na walimu wako kule wanapata shida kwa sababu hawana nishati ya umeme. Kwa hiyo niwaombe pia kwenye bajeti zao, kwa sababu tunaelekea kwenye bajeti, wanapokuwa wanapanga ili waweze kuelekeza maeneo hayo ili tuweze kupata umeme. Lakini pia baadhi ya vitongoji ikiwemo Nyamahe, niwaombe unapokuja utusaidie kujua ni lini, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiwasilisha kwenye bajeti zetu ili muweze kutusaidia, lakini changamoto ni kwamba mara nyingi tumekuwa tunakoswa umeme, bajeti za umeme, kwa maana miaka mitano hatujawahi kupata huduma yoyote ya TANESCO. Kwa wakati mwingine tuwaombe mwe mnafikiria, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wananchi na lawama nyingi tunazipata sisi. Lakini pia niende kwa watu wa RUWASA. Kipekee ni mshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe kwa ridhaa yako ni mshukuru Mheshimiwa DC kwa sababu pamoja na kwamba anao muda mfupi, lakini baada tu ya kuja wakati anajitambulisha kwenye grupu la madiwani, mimi sikumkaribisha bali nilimwambia shughulikia maji ya Marasi, mradi wa maji ya Marasi Bora ambao umeleta shida na umekuwa changamoto, wananchi wamekuwa wakilalamika. Ni Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kikao chako ni mshukuru, baada ya kufika aliniahidi na amezunguka Marasi Bora na sasa maji yanatoka kwa wingi, hata kwangu juzi yamenitoborea mabomba kwa sababu ya kasi ile ya maji. Mungu akubariki sana, na watu wa RUWASA niwashukuru sana kwa jambo hilo. Lakini pia niwaombe watu wa RUWASA, Nyanchabakenye ile ni kubwa, ukiangalia kule juu Wana sehemu ya kuchota maji, lakini hii ng'ambo hawana sehemu ya kuchota maji. Dakika 5 zimeisha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.